Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisha tena kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika msururu wetu wa durus ambazo tunakizungumzia ndani yake kitabu Al'Kabaair cha mwanachuoni Al-Imam Shamsuddin Abu Abdillahi Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz al-mashhur bidhahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Leo ikiwa watazamaji wetu wapendwa, ni darsa yetu ya nne, mkao wetu wa nne ambao tumekusudia biidhnillahi alkarim ndani ya mkao kama huu kwamba leo tuweze kuanza hasa kukichakachua na kuanza hasa kukifafanua kitabu hiki cha mwanachuoni huyu al-Imamu Adh-Dhahabi, kitabu Al-Kabair. Haya ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni baada yanafuatia baada ya vikao vitatu tulivyovimaliza kule nyuma, tulivyokuwa ndani ya vikao hivi vitatu tukijaribu kutoa mukaddima, utangulizi na kutoa ufunguo wa kuweza kuingia ndani ya kitabu kama hiki kwa njia ambayo itakuwa ni njia nzuri na njia ambayo ni sahali na njia ambayo iko na faida ndani yake. Watazamaji wetu wapendwa, tumeyazungumza mengi juu ya Imamu Dhahabi, tukayasema ya kutosha juu ya kitabu hiki cha Al'Kabaair. Leo tunaanza kuingia ndani ya kitabu Al'Kabaair cha Imamu Dhahabi, tuone yale ambayo mwanachuoni kama huyu alituachia kama kwamba iwe ni sadaka yake aljaria na ili kwamba iwe ni manufaa kwa Waislamu. Tumesema kwamba wachapishaji wa kitabu Al'Kabaair cha mwanachuoni huyu Al-Imamu Dhahab, kuna baadhi ya wachapishaji ambao walikuwa na mchezo fulani katika kitabu kama hiki kwa kuzidisha vitu ambavyo Al-Imamu Dhahabi hakuviweka. Kuna wengine walipunguza vitu ambavyo Al-Imamu Dhahabi alikuwa ameviweka. Alhasil, kikawa kitabu kiko na hali ya kwamba yani hauwezi kutofautisha ama hauwezi kujua kwamba ni kipi ambacho hasa ndicho Imamu Dhahabi. Nafikiri hatuliyazungumza kwa urefu kwenye mkao wetu wa tatu kabla ya mkao kama huu wa leo. Sasa tukianza kukifungua kitabu cha Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, ameanza kitabu kama hiki kwa albasmala akisema bismillahir rahmanir rahim. Baada ya hapo, baadhi ya vitabu, baadhi ya nusakh, baadhi ya chapa za vitabu kama hiki cha Al'Kabaair, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, akaleta utangulizi kama huu wa kusema alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaikatihi wa aqdarihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi salatan daimatan tuhilluna dara alqarara fi jiwarihi. Hii ni nuskha miongoni mwa zile nuskha za vitabu kama hiki cha Al'Kabaair, Lakini pia vile vile kuna nuskha nyingine Imamu Dhahabi hakuleta maneno kama haya, bali alisema maneno haya baada ya albasmala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii pia imekuja katika baadhi ya nuskha ya chapa za kitabu hiki cha Al-Kabair. Yategemea ewe ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji mpendwa, niliwaambieni pale nyuma kwamba utamu wa kusoma ni kwamba uwe na kitabu cha lile somo. Kwa hiyo ikiwa kuna mmoja wetu labda pengine walillahi alhamdu aliweza kupata yani uzito wa jambo kama hili na kalifanyia kazi, akatafuta kitabu cha Al-Kabair, itategemea je, amepata kitabu au chapa ambayo Imamu Dhahabi au mchapishaji aliweka utangulizi huu au aliweka mtangulizi ule mwingine ambao tumeanza nao wa kwanza. Na utangulizi ule wa kwanza tuliosema kwamba alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi wa rusulihi, hii ni nuskha au hii ni chapa ambayo imefanyiwa tahqiq na mwanachuoni Abu Ubaida Mashhur ibn Hasan. Yeye alichukua kitabu cha Imamu Dhahabi akalinganisha na chapa hii na chapa hii na chapa hii hadi kurudi kwenye ile asili aliyoandika Imamu Dhahabi kwa mkono wake. Akaona kwamba Imamu Dhahabi alivyoandika na mkono wake aliandika mukaddima kama huu wa kwamba alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi au wa birusulihi. Kwa hiyo hili ndugu zangu ndio hatua ya kwanza ambayo tutaipiga katika kitabu kama hiki na maelezo kama haya. Hatua ya kwanza ni kuona utangulizi huu wa al-Imamu Adh-Dhahabi aliyouweka. Tunasema ya kwamba mwanachuoni al-Imam Sheikh Mashhur ibn Hasan ameona kwamba alivyoandika Imamu Dhahabi aliandika mukaddima kama huwa kusema alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaikatihi wa aqdarihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ansarihi salatan daimatan tuhilluna dara alqarara fi jiwari. Kwenye mkao wetu huu wa nne, watazamaji wetu wapendwa, tutabakia hapa kwenye utangulizi huu wa Imamu Dhahabi tuweze kuzungumzia ndani yake nukta kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo nakuomba mtazamaji wangu mpendwa ukuwa makini na uweze kuchukua nukta kama hizi. Nukta ya kwanza ni al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Twaona kwamba alipoanza kwenye kitabu hiki cha Al-Kabair, jambo la kwanza alianza na al-basmala kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Au kuna uzito gani? Au kuna faida gani mwanachuoni kama hivi Imamu Dhahabi au mwingineo au Muislamu yoyote kwa jumla kuanza maneno yake, kuanza maandishi yake, kuanza barua zake kwa basmala? Wanatuambia wanazuoni ya kwamba jambo hili lapendekezwa, jambo hili linapendekezwa, tena kupendekezwa kwa nguvu, kwamba unapoanza kitabu, kama ni msomi, unapoanza kitabu basi uanze na basmala. Basmala ni kule kusema bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni basmala. Na hapa pia nitatoa tambihi nyingine. Baadhi yetu sisi Waislamu hatutofautishi katika mustalahat ad-diniya, hatutofautishi katika misemo inayotumika ya kidini baina, kwa mfano, basmala na at-tasmiya. Kuna tofauti kati ya tasmia na basmala. Mahala pa basmala hauwezi kupaeka tasmia, na mahala pa tasmia hauwezi kupaeka basmala. Mfano, au nini tofauti kati ya tasmia na basmala? Tofauti kati ya tasmia, atasmia ni kule kusema bismillah peke yake, bismillah, hiyo niitwa atasmia, sawa. Na kuna albasmala ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tofauti ya mambo mawili kama haya ni hivyo, na kila moja kati ya haya liko na mahala pake. Albasmala miongoni mwa sehemu zake ni kama vile wakati wa kusoma, wasoma Qur'ani, wasoma kitabu fulani, wasoma mahala hivi, yani wasoma masomo ya dini, mahala pameandikwa yani ilmu, unasoma ilmu, unaanza na bismillahir rahmanir rahim, ile ni basmala, sawa. Waandika barua, waandika kitabu, unaanza na basmala bismillahir rahmanir rahim, ikiwa iko full kama hivyo. Na atasmia ni kule kusema tu bismillah, Na hapa ndio sasa watu wengi katika sisi Waislamu, ndugu zangu, hatuchungi mahala panaposemwa tasmia tukasema tasmia, bali sisi huona kwamba mahala pa tasmia unaweza ukasema basmala. Mfano ha? Mtume anasema kwamba la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi ta'ala alayhi, la wudhua, hana udhu yule mtu ambaye hatotaja Mwenyezi Mungu juu ya ule udhu. Sasa baadhi ya Waislamu wanapotawadha husema basmala, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, mtu yatawadha. La, hapo si mahala pake. Hapo linapohitajika wewe ni kusema tasmia, bismillah peke yake, unaanza kutawadha bismillah. Naam. Mfano mwingine, wakati wa kula, baadhi yetu bismillahir rahmanir rahim, mtu yaanza kula. Hilo ni kosa au si sawa? Usawa ni useme tasmia, sawa. Mtume alimwambia yule sahaba kwamba samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu. Sami akusema basmili, la angesema basmili ingekuwa ni basma, lakini samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu ni kusema tu bismillahi peke yake. Kwa hiyo haya ni baadhi au hizi ni baadhi ya sehemu ambazo inafaa Muislamu atofautishe kati ya kusema basmala na kusema atasmia. Tayib, tukirudi hapa sasa kwamba twasema kwamba jambo la kusema bismillahi au kuandika bismillahi wakati unaandika kitabu, unaandika barua, ni jambo ambalo liko na uzito wa hali ya juu, na ndio maana Imamu Dhahabi aliligundua hilo, kitabu hiki akaanza kukiandika kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini sasa? Kwa nini watu wanapoandika vitabu vyao waanze na bismillahir rahmanir rahim? Wanatuambia wanazuoni ya kwamba jambo la kwanza, ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza, iqtidaan bi kitabillahi tabaraka wa taala. Kwanza ni kukiiga, ni kukifuata, ni kukiandama, ni kujifananisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla wa Ala anayejua uzito neno kama hili, na kwa kuwa ajua uzito wake akaweza kuanza nalo kitabu kizito zaidi ya vitabu vyote ambao ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe Muislamu pia vile vile unapoandika maneno ya maana, maneno yaliyokuwa na maana, maneno ya kidini, barua, kitabu, unaandika unaanza na bismillahir rahman juu pale kabisa, kabla ya tarehe, kabla ya kichwa cha habari, kabla lolote, unaanza na bismillahir rahmanir rahim. Alafu andika tarehe yako na maneno yako na kichwa chako cha habari, na andika barua yako kama ile, kama ni kitabu vile vile. Kwa hiyo hiyo sababu ya kwanza, kukienzi na kukifuata na kukiiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukifungua Qur'ani wewe mwanzo wa yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni bismillahir rahmanir rahim. Inaanza suratul Fatiha, inaendelea. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, iqtidaan binabiyina sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tuambiwa kwamba Muislamu anapoandika kitabu, Muislamu anapoandika barua yake, kama ni Muislamu kweli aliyoiva, basi kwanza kabisa atangulize basmala kwa kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anaigwa katika kila jambo ambalo halijakuwa ni makhsus kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaigwa kwenye kila jambo ambalo halijakuwa ni maalum au ni special kwake. Tunamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili la kuandika bismillah pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio ada yake na ndio desturi yake anapoandika rasail, anapoandika barua, anapoandika vitabu kwa wafalme labda au kwa masahaba wake aliopatia majukumu sehemu mbalimbali, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haandiki barua wala hatumani barua mpaka aanze na bismillahir rahmanir rahim. Na mifano iko mingi tu. Mfano wa Bukhari ipo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia Hirakl, mmoja wa wafalme, kamwandikia bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah ila Hirakl adhimu kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na basmala, basmala bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hii sababu ya pili. Sababu ya tatu, kwa kuwa hili ni jambo ambalo limeanza kwa Mwenyezi Mungu likaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wale wema waliofuatia wote baada ya hapo, masahaba, matabi'in, matba'u tabi'in, wal ulama fudala, walkibar wa kadha wa kadha. Wema wote salafu salih walikuwa walienda na sera kama hiyo na mfumo kama huo. Wanapoandika vitabu vyao, wanapoandika barua zao, wanaanza na basmala, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo vile vile pia mimi Muislamu na wewe ndugu yangu Muislamu mtazamaji, unapoandika barua yako, madamu ni barua ni ya Muislamu inaenda kwa mwingine, basi ayandike au aanze na bismillahir rahmanir rahim. Sababu nyingine vile vile wanatuambia wanazuoni ya kwamba tabarrukan bismillah, tunaanza na basmala mwanzo wa maneno yetu, mwanzo wa maandishi yetu, kwa kutaka baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye masala haya baraka, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii nayo pia ni mada ndefu sana na ni mada kubwa, na watu wamepotoka katika mlango huu wa baraka. Watu wamepotoka kifikra na kiitikadi na kiimani kwenye mlango wa baraka. Ukaona watu wanafanya vitu vya vibaya vibaya kwa kuwa eti watu wanataka nini? Wanataka baraka za watu. La. Kwa hiyo baraka miongoni mwa mafunzo yake kwamba baraka iko na usuli, iko na kawaid, iko na utaratibu wake. Lakini tujue tu kwamba Muislamu haifai katika mlango wa baraka kuamini mahala pako na baraka ama mtu yuko na baraka au wakati uko na baraka, illa bikitabi bidalili min alkitabi wa sunnati sahiha au ijma' almaqbul as-sahih. Haifai Muislamu kuamini mahala pako na baraka, sehemu iko na baraka, ama mtu yuko na baraka, au wakati fulani uko na baraka, ila katika hii imani yake hiyo awe yuko na ushahidi, awe na dalili kwamba ni kweli mahala fulani kuna baraka. Kwa dalili gani? Mtume alisema kadha kadha, au amesema Allah kadha kadha, itakuwa ni kweli. Lakini sio kama ni baraka za watu kuzibuni, zisiwe ni baraka za watu za madai ya watu kwamba fulani uko na baraka. Nani kakwambia uko na baraka? Nani aliyokuambia kwamba fulani uko na baraka? Fa inna wadi'a albarakata huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni msingi wa kwanza. Tuamini ya kwamba mwenye kuweka baraka mahala ni Mwenyezi Mungu, sawa? Ikiwa mwenye kuweka baraka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe usidai mahala kwamba pako na baraka ila upate ushahidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya ni mambo ambayo ni mambo ya ghaib. Mwenyezi Mungu akimwekea mtu baraka, wewe hauwezi kujua, hauwezi kujua kwa sababu amefanya siri kwa siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu. Ala, aya hii yatupatia ushahidi kwamba mwenye kuweka baraka ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakna, Allah anasema barakna hawlahu, tulibarikia pambizoni mwa mji huo. Kwa hiyo wadhi'ul barakata huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa barakna alayhi wa fil akhir, wa barakna alayhi fil akhirin, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale aliwekea baraka wale manabii wake. Kwa hiyo mwenye kuweka baraka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vile vile pia tunaanza na basmala katika maandishi yetu kwa kutaka baraka, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu hapa, kuna jina la Mwenyezi Mungu bismillah, kuna sifa za Mwenyezi Mungu hapa, kuna majina ya Mwenyezi Mungu, kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asmauhu mubaraka, sifatuhu mubaraka subhanahu wa ta'ala, fanatabarraku biasmaihi wa natabaraku bisifatihi jalla wa ala. Kwa hiyo hizi, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni sababu kadhaa ambazo zinamfanyisha Muislamu kwamba anapoandika, anapozungumza mazungumzo yake aanze na nini? Aanze na bismillahir rahmanir rahim. Na hivi ndivyo alivyoanza imamu wetu huyu Alimamu Dhahabi kitabu chake hiki cha Al'Kabaair kwa kutanguliza na kwa kuanza na albasmala bismillahi arrahmani arrahim. Baada ya hapo akasema Alimamu Aldhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a, akasema alhamdulillahi ala al-imani bihi, alhamdulillahi ala al-imani bihi wa bikutubihi wa rusulihi wa malaikatihi. Alhamdulillah. Anaanza Imamu Dhahabi Rahimahullahu taala kusonga mbele na kubainisha lengo la kuandika kwake na kutunga kwake kitabu kama hiki. Anasema alhamdulillah, sifa njema. Alhamdulillah, sifa njema zote, sifa njema za ukamilifu zote, lillah, ni za Mwenyezi Mungu. Na hili ndugu zangu vile vile ni neno kubwa, neno kubwa alhamdulillah. Lakini maajabu ni kwamba neno kubwa kama hili wengi yetu sisi Waislamu hatujui maana yake. Leo tuuliza nini maana ya alhamdulillah, tukwambia ni kumhimidi Allah, mwingine akwambia ni kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini bado hiyo haijakamilika maana neno kama hili. Alhamdulillah tunaambiwa maana yake ni kwamba ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa thanau lmahmudi, ni kumsifu yule unayemkusudia, unayemuhimidi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisifati lkamali, kumsifu na zile sifa zake za ukamilifu, sifa zake tukufu, lakini ma'al mahabbati wat'adhimi, katika kule kumsifu kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza unamsifu na sifa zake zote. Zote zipi? Za ukamilifu na zilizokuwa tukufu. Hapa tuko na nukta muhimu. Sifa zake zote zipi? Lazima tuongeze hapo kwamba timilifu au kamilifu na tukufu. Sifa zake zote zilizokuwa tukufu na zilizokuwa kamilifu. Kisha baada ya hapo kumsifu kama kule kusio kwamba ni kumsifu tu, bali tuambiwa kwamba kuna nguzo muhimu, kuna asli mbili muhimu sana huku kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba kuwe ni sifa au ni alhamdu iliyokamilika, la budda laha au la budda lahu min aslaini adhimaini, lazima kupatikaniwe misingi miwili mikubwa. Na hapa ndio watu wengi sana wamekorogeka, wakaipunja hii alhamdulillah, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa kwao hizi nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni gani? Almahabba. Lazima kupatikaniwe kupenda, ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake zote zilizokuwa kamilifu, tukufu, ma'al mahabbati, pamoja na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema alhamdulillah, tambua kwamba hapo unamtangaza Mwenyezi Mungu sifa zake tukufu na njema, kisha pia vile vile kwenye moyo wako kujae mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na je, ukimpenda Mwenyezi Mungu wewe nafaa uweje? Kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtu kweli anampenda Mwenyezi Mungu anafaa awe vipi? Inamfaa kwamba mtu huyu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu awe safu ya mbele kabisa katika kila lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na awe mbali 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 kwa kile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza na kumharamisha. Hapo itakuwa sasa wewe kweli unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema alhamdulillah, itakuwa hapo kweli unamsifu Mwenyezi Mungu na hapo kweli unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alhamdulillah, wewe Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa bwana siku hizi alhamdulillah niko na mtoto bwana, uko na mtoto eh? Kwa hiyo unamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zake zote kamilifu tukufu, pamoja na kumpenda. Wampenda Mwenyezi Mungu. Huyu mwanao ambaye amekuwa yeye sababu kumshukuru kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona yuko na mahirizi? Mbona haswali? Mbona yafanya mambo ya kiukorofi, mambo ya ufisadi? Wewe wampenda Mwenyezi Mungu? Kama wampenda Mwenyezi Mungu, huyu mtoto sasa ambaye amekuwa ni sababu yako wewe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto mfungamanishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mahabbatan, alhamdulillah itakuwa imekamilika. Watadhim, na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alhamdulillah huwa thanau llahi bisifati lkamali maa almahabbati watadhim.
Na leo watu wengi ndugu zangu, katika hii alhamdulillah imekuwa ni hapa mdomoni tu, ni wepesi wa kuitamka alhamdulillah, lakini maana yake hawajui kwamba ndani ya kusema alhamdulillah kuna kumpenda Mwenyezi Mungu. Na ukimpenda Mwenyezi Mungu ni lazima kwamba wewe yale ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha uweze kuyavaa, uwe uko nayo, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha uwe mbali nayo. Leo mtu yamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mali, lakini mali ile hatekelezi haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamshukuru mtu Mwenyezi Mungu kwa mali ya gari, gari kama lile ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye kumpenda Mwenyezi Mungu kwa gari kama lile hana kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndio akiingia kwenye gari lake kama lile, jambo la kwanza akishaingia akishaka kama hivi tu, yafungwa nini? Yafungwa chepu lake bwana, yafungwa chepu, yuanza kuungurumiza hapo mpaka aende huko anakokwenda usiku mzima. Yeye ukimwambia vipi bwana, uko na gari? Anasema alhamdulillah bwana, niko na gari alhamdulillah bwana. Basi hii ya pili hii ilikuwa nyingine juzi, lakini hii ndio alhamdulillah. Ndugu zangu, ni neno kubwa. Kwa hiyo ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah jalla wa ala. Tuambiwa ya kwamba mtu ambaye atakuwa anasema alhamdulillah lakini hana sifa hizi za kumpenda Mwenyezi Mungu wala hana sifa hii ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mtu kama huyu hali yake ni kama hii. Wanatuambia wanazuoni ya kwamba fa in lam yakun ma'ahu almahabba, ikiwa mtu katika kusema kwake alhamdulillah hakuna mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'dhim, wala hakuna kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye asema tu alhamdulillah, kila kitu yeye alhamdulillah, kila kitu yeye alhamdulillah, kana nifaqan, atakuwa mtu kama huyu amesifika na sifa ya nifaq. Sifa ya nifaq yani unafiq, kwa sababu haumpendi Mwenyezi Mungu wewe. Allahu akbar. Lakini huku unadhihirisha maneno yanayoonyesha kwamba unampenda Mwenyezi Mungu. Moyo wako haumpendi Mwenyezi Mungu, lakini tamshi lako la alhamdulillah linatoa ishara kwamba unampenda Mwenyezi Mungu. Huo nini huo? Hiyo ni nifaq. Wa riaa, inakuwa hiyo ni riaa. Unajionyesha kwa watu kwamba unampenda Allah, unamtukuza Allah, lakini kumbe hauna moja kati ya hayo mawili, hauna mapenzi ya Allah wala hauna kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhiba, na neno hili linakuwa ni neno la uongo kwa mtu kama huyu. Anatuambia au anatueleza maneno ya uongo, kwa sababu alhamdulillah mutadhamminatun lilmahabbati wat'adhim. Kusema alhamdulillah umebeba katika hili neno kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watazallufan wa madahan madhmuma, ninakuwa huku ni kujitakasa au tazallufu ni kule kujeka karibu, kwamba onekaniwe ni mtu mzuri wewe, kila kitu mashallah, yamshukuru Mwenyezi Mungu bwana saa zote, huyu ni mtu wa shukurani bwana, kumbe hamna shukurani wala hamna nini. Tamam. Kwa hiyo hii ndugu zangu, misingi miwili ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala iko ndani ya hili neno la kusema alhamdulillah. Ndio mwanachuoni Abul Abbas Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala anasema alhamdu, maana ya alhamdu al-ikhbaru bimahasini al-mahmud, ni kueleza mtu kwa yale mazuri ya yule anayemkusudia, anayemuhimidi, anayemsifu. Ni kueleza mazuri ya yule anayemuhimidi ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'al mahabbati lahu, pamoja na kumpenda. Falau akhbara mukhbirun bimahasini ghairihi, lau kama mtu atatoa habari nzuri, sifa nzuri za mtu mwingine, kisha akawa mtu kama huyu mwenye kutoa habari za yule anayempenda, mina ghairi mahabbatin, pasi na kumpenda, lam yakun hamidan, mtu huyu hatokuwa ni mwenye kumhimidi. Yani ukimweleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mashallah bwana, shukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa bwana. Watu husema shekh, Mwenyezi Mungu ni mkubwa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu bwana, Allahu akbar. Na nini? Angalia shekhe, juzi bwana, hii mvua bwana, ifanya hivi, ifanya hivi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lakini yeye katika kumpenda Mwenyezi Mungu hana lolote, kwa sababu matendo yake yanaonyesha kwamba yeye hampendi Mwenyezi Mungu. Walau ahabbaha walam yukhbir biha, na lau mtu atampenda Mwenyezi Mungu, walau ahabbaha, na lau mtu atayapenda yale mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yukhbir biha, na pia tena baada ya kuwa yapenda na yampenda Mwenyezi Mungu kisha asiyatolee habari, yani asieleze, Lam yakun hamida, pia mtu huyu hatokuwa ni mwenye kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi ndugu zangu ni kwamba hii ndio maana ya alhamdu, na ndani yake imebeba nguzo mbili kama alivyotuambia mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, almahabba, kumpenda Mwenyezi Mungu. Ikiwa kweli ndugu yangu nampenda Mwenyezi Mungu, jipime, jiangalie matendo yako, jipime maneno yako, uko wapi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua wewe kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu wamesema wasemaji ya kwamba kawaida huwa yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda huwa yuko karibu, yamsikiliza kweli kweli. Kwa hiyo ikiwa wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipimo na alama ni moja tu, jipime wewe, jiangalie wewe uko wapi na yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa na muasi Mwenyezi Mungu, jua wewe haumpendi Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe kuadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, alfajiri hiyo, wewe bado ndio unachukua shiti unajifunika, hutaki kusikia mwadhini ili kwamba uamke unatema unazotaka wewe mwenyewe, hapo itakuwa bado haujampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema moja kati ya wasemaji kwenye swala hili la kwamba kupenda kwa yule au mpenda kwa yule mwenye kumpenda huwa yamsikiliza na kumfuata. Anasema itakuwaje wewe sasa unamuasi Mwenyezi Mungu, ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, unamuasi Mwenyezi Mungu lakini ukilizwa kitu alhamdulillah bwana, kitu kidogo alhamdulillah, na huku unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhihirisha kwamba wampenda kwa kusema alhamdulillah mara kwa mara. Hadha muhalun wa fil qiyasi shani'u, jambo hili haliwezekani, ni muhal, haliwezekani. Iwe unamuasi Mwenyezi Mungu alafu adhirisha kumpenda, haiwezekani. Kama wampenda kweli usingemuasi. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, kwani ilivyo ni kwamba lau kama ingelikuwa mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu ni ya ukweli, unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiukweli ya mapenzi yalivyo, la ata'tahu, basi ungempenda Allah, ungekuwa uko safu za mbele, uko karibu na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tumezoea, yajulikaniwa kiakili na kihali ya kwamba innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kawaida huwa yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda huwa yamsikiliza na kumfuata na kumtii. Mwanao nyumbani ikiwa kupenda kweli, sawa, ukimwambia kitu basi yeye hawezi kupoteza muda ila kitu kama kile atakitekeleza. Vile vile mume naye kama kweli yampenda mkewe, akiambiwa kitu na mkewe tu hivi tayari yeye roho ya dunda, di di di, naambiwa na mke wangu bwana, wife ameniambia. Kwa nini? Kwa sababu wampenda. Na vile vile mke naye pia akiambiwa kitu na mumewe, maadamu si kitu cha makosa, si kitu cha kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke yule ikiwa kweli yampenda mumewe ufanyaje? Atatekeleza amri. Mamake, bwana, hebu mpikie chai ya tangawizi bwana, chai ya kachumbari, utapikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yule mke wa kupenda. Anasema ya kwamba fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin. Sasa huyu Mwenyezi Mungu naye Jalla waala kila siku yabtadika bi ni'matin, anakuanzia neema kila siku, anakupa neema kila siku, kukicha asubuhi afya, uzima, ushamko, uko sawa, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta lishukri dhaka mudhi'un. Kila siku Mwenyezi Mungu anakupatia neema zake, lakini wewe wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake zile unapoteza kabisa, yani umejitia hamnazo, haufikirii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu mlio wema, mnaotazama kipindi kama hiki na darasa kama hizi, tutambue ya kwamba kule kusema alhamdulillah ni tamshi kubwa na liko na maana mazito, lakini wengi yetu hatujafahamu maana ya alhamdulillah. Hapa ningependa kutoa tambihi moja muhimu sana. Twaona kwamba hili neno lilivyoanzwa, lilivyotamkwa, si kwenye Qur'ani wala kwenye maana, kwenye hadithi wala kwenye maneno haya mwanachuoni kama huyu, limeandikwa au limeanzwa na alhamdu, alif na lam, alhamdu, sawa eh? Wanatuambia kwamba hii alif na lam lilistighraq aljinsi, yani ni ya kubeba, limechukua sampuli zote za sifa njema.
Hii alif na lam maana yake ni kwamba inakusanya, ni ya kukusanya kila aina ya sifa njema. Kwa hiyo ina maana kwamba ili neno liko na maana mapana na makubwa zaidi, tofauti na vile ambavyo kiuswahili wetu tunapoulizwa pengine labda tukatamka neno kama hili, hulitamka tofauti na vile linavyotamkwa Kiarabu alhamdulillah. Ukamwona mtu akiulizwa hali yake, vipi hali yako bwana, akasema hamdillah, hamdillah, yani akaangusha ile alhamdulillah. Hili ni kosa ndugu zangu katika matamshi neno kama hili. Yafaa tunapotamka hata kama ni Kiswahili tutamke alhamdulillah, kwa sababu hiyo alif na lam iko na maana mapana. Ukisema hamdulillah utakuwa umeharibu baadhi ya maana, umetoa baadhi ya uzito wa neno kama hili, hatimaye linakuwa halina yale maana ambayo ndiyo maana kusudiwa. Kwa hiyo unapotamka neno kama hili, vipi hali yako bwana, sema alhamdulillah, namshukuru Allah, niko sawa. Vipi fulani, vipi kile, sema alhamdulillah, usikate ukasema hamdulillah. Tayib. Vile vile pia ndugu zangu, kwa uzito wa neno kama hili la alhamdulillah, wanatuambia wanazuoni zimekuja sura kadhaa ndani ya Qur'an. Ha? Zimekuja sura kadhaa ndani ya Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoanza na tamshi hili la alhamdulillah. Tajaribu insha Allahu Ta'ala kuzitaja sura kama hizi, na kila sura labda kama iko na maelezo yake, ima maelezo yake yaliyo mazuri au maelezo yake yaliyo mabaya ambayo watu wameyazoea lakini hayamo, tuyataje. Sura ya kwanza ambayo tunaitambua sote tunaijua, iliyoanza na tamshi la alhamdulillah ndani ya Qur'ani ni suratu Al-Fatiha, suratu Ummul Kitab, suratu Ummul Quran, suratu As-Sab'i al-Mathani, suratu Ar-Ruqya. Kuna majina mengi tu, lakini suratul Fatiha, suratul Hamd imeanza na tamshi hili la alhamdulillah. Sura kama hii ndugu zangu, nafikiri tunaitambua sote, hakuna Muislamu ambaye atatuambia kwamba hajui sura kama hii ya alhamdulillah, suratul Fatiha. Lakini kuna baadhi ya itikadi ambazo zimeweza kupachikwa juu ya sura kama hii. Tungependa kwamba tutoe tambihi kama hii kwenye sura kama hii tukufu, Suratul Hamd. Kuna baadhi ya itikadi ambazo zimeweza kupachikwa na sisi Waislamu juu ya sura kama hii. Miongoni mwa itikadi kama hizi, tabaa itakuwa ni jambo la bid'a, jambo la kiuzushi, jambo ambalo katika dini halipo, katika sunna halipo, kama anavyotueleza mwanachuoni Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alipokuwa akisherehesha ama akifasiri Qur'an kwenye kitabu chake Al-Kanzu Thamin fi Tafsiri Ibn Uthaymeen, anasema ya kwamba waqad ibtadaa ba'dhu an-nasi al-yawma, na kunao baadhi ya watu leo hii wamebuni au wameanzisha au wamezua, fi hadhihi surati, kwenye sura hii Suratul Fatiha, bid'atan, wamezua uzushi fulani. Kuna baadhi ya watu leo katika sura kama hii Al-Fatiha watu wameweza kuzua bid'a fulani. Fasaru, watu kama hawa wakawa sasa wao yakhtimuna biha dua, wakihitimisha nayo sura kama hii ad-dua, yani dua zao, ima kuhitimisha au kuanzia. Wengine huanzia nayo sura hii ad-dua kabla kuombwa labda dua watu kuomba dua, watu wanaanza al-Fatiha, tena wasema ila hadratil Mustafa al-Fatiha, kasi kila mmoja pale chini alhamdulillah rabbil alamin, mwisho amin, dua kule kaombwa. Jambo kama hili halipo katika mafunzo ya dini yetu, bali haya ni maoni ya watu, na maoni kama haya tukiambatanisha na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hayawezi kuingia. Akasema kwamba wayabtadiuna biha alkhutab wayaqraunaha inda ba'd almunasabat, watu kama hawa waliozua jambo kama hili wakawa wao pia sura kama hii wanaianzia sura kama hii khutba zao. Kama kuna khutba, kuna mazungumzo, labda watu wataanza na hiyo sura kwanza, na kusoma sura kama hii kwenye baadhi ya minasabati, minasaba fulani mbalimbali tu, ni mkao, ni mkutano, ni meeting, ni kadha, watu wakaanza na sura kama hii. Anasema huyu shekhe mwanachuoni ya kwamba wa hadha ghalatun, na jambo kama hili silo la sawa. Hadha ghalatun, jambo hili si la sawa.
Tajiduhu mathalan, utampata mtu mfano, idha daa, atakapotaka kuomba dua, qala liman haulahu, huambia wale waliokaa pambizoni mwake, al-Fatiha, yani iqra'u al-Fatiha, akimaanisha kwamba someni sura hiyo al-Fatiha. Wa ba'dhu an-nasi yabtadi'u biha fi khutabihi, na baadhi ya watu wengine nao huanza nayo sura hii kwenye khutuba zao. Na hii kawaida mambo ya kiuzushi ndugu zangu huwa hayana mwelekeo mmoja, hayana mpangilio mmoja. Utakuta huyu afanya hivi, yule afanya hivi, huyu asema hivi, huyu. Kwa sababu gani? Hawana kipimo wala hawana mizani ya kupima lile jambo kwamba lifanywe vipi. Tayib, anasema kwamba au fi ahwalihi wa hadha aidan ghalat, kwamba baadhi ya watu soma sura kama hii kwenye mwanzo wa hutuba zao na mambo yao, au baadhi ya hali fulani, na hili pia ni jambo ambalo ghalat, si la sawa. Kwa nini? Lianna liibadati mabnaha ala tawqif, kwa sababu kawaida ibada, ikiwa tunasoma hii sura kwa kuwa ni ibada pale mahala pale kwenye meeting, kwenye mkao ni ibada, basi tujue kwamba ibada haichukuliwi kwa vichwa vya watu, wa inama alibada bitawqif, ibada inakwenda kwa dalili. Ha? Kwanza kawaida asili ibada ni kwamba isiwepo, ibada isiwepo, na ikiwepo iwepo kwa hadithi au kwa dalili. Sawa. Lau kama kwa dalili ya kuswali tusingekuwa na ibada ya swala. Lau kama tusingekuwa na dalili ya ibada ya funga tusingekuwa na ibada ya funga. Lakini tumekuwa na ibada hizi kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na dalili. Kwa hiyo ibada asili yake ni kwamba hakuna mpaka ije dalili, na dalili ikija nayo tunafuatilia dalili vile ilivyotuelekeza. Kwa hiyo hii ni tambihi ya kwanza ndugu zangu kwenye sura hii ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sura hii imeanza na tamshi la alhamdulillah, kama alivyosema al-Imamu Dhahabi, alhamdulillah ala al-imani bihi wa birusulihi wa bikutubihi. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kitabu chake cha Qur'ani kwa sura hii ya alhamdulillah, lakini watu wakaweza kujiwekea jambo kama hili, ili hali sura hii haijashuka leo wala haijashuka jana wala haijashuka kwa mashekhe zetu, bali sura hii ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qurunan muqarrana, karne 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 nyingi tu imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaihifadhi, Mtume akaielewa, masahaba akaielewa. Lakini Mtume alikuwa akikaa vikao pia, alikuwa akitoa darasa pia, akitoa mihadhara pia, akitoa kadha khutab. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akianza na sura kama hii, licha kwamba yeye alikuwa anajua utukufu wake. Tambihi ya pili juu ya sura hii Al-Fatiha ni katika ule usomaji wake. Ndugu zangu, tuko na hatari. Ndugu zangu watazamaji wema, tuko na hatari, si katika hii dini yetu na katika kitabu chetu cha Qur'an tuko na hatari. Tunacheza rafu sana, kwa sababu sisi tunapatia kipaumbele mambo ambayo hayana umuhimu, tukaacha mambo ambayo kuna umuhimu. Tuyasikilize maneno ya mwanachuoni Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu ni mwanachuoni wa Kishafi. Maneno haya akayasema kwenye kitabu chake cha Al-Majmu' Sharhul Muhadhab. Anasema kwamba tunaposoma Suratul Fatiha, tajibu qira'atul Fatiha, uwajibu ni lazima watu kuisoma sura hii ya Al-Fatiha fi salati, wakiwa ndani ya swala, bijamii hurufiha, kwa herufi zake zote. Tushike, piga mstari kwamba amesema kwamba ni wajibu, watajibu ni lazima. Piga mstari neno hilo, ni lazima kusoma Suratul Fatiha ndani ya swala kwa herufi zake zote, zote kiidadi na zote kimatamshi yake na zinavyotamkwa. Watashdidatiha, na pia vile vile ni lazima unapoisoma Suratul Fatiha ndani ya swala usome zile shadda zake. Leo we ndugu yangu Muislamu unaswali mwaka wangapi huu sijui, Allahu aalam. Unajua Fatiha iko na shadda ngapi? Kama haujui leo jua baada ya kusikiliza maneno haya huyu mwanachuoni, kisha ujitazame wewe na hizo shadda za sura hii al-Fatiha. Je, unazitekeleza, unazitimiza? Anasema ya kwamba wahunna arba'u asharata tashdida, nazo hizo shadda za Fatiha ni shadda 14, shadda 14 kuanzia basmala, kuanzia bismillah mpaka mwisho. Ha? Kuna shadda katika hii sura, shadda 14.
Anasema ya kwamba falau fil basmalati minhunna thalatha, kwenye albasmala kuna shadda tatu. Ha? Kwenye basmala kuna shadda tatu. Falau asqata harfan minha, lau msomaji mwenye kusali anaposoma sura hii, lau ataporomosha, ataangusha herufi moja, au khaffafa mushaddada, ama akafanya wepesi mahala penye na shadda, badala kupakaza ukapalegeza, au abdala harfan biharfin, au mtu kama huyu anaposwali akisoma sura hii akageuza herufi hii na herufi nyingine. Mfano alhamdu, badala kusema alhamdu kasema alhamdu, ha ukaweka mahala pake ha, alhamdu ukasema alhamdu, ha? Au abdala harfan biharfin, au akabadilisha akageuza herufi kwa herufi nyingine, ma sihhati lisanihi, ili hali hana tatizo kwenye ulimi wake. Kuna baadhi ya watu wako na shida katika ndimi zao, hawawezi kutamka baadhi ya herufi fulani, hawawezi kutamka maneno baadhi ya maneno fulani, hao hawana hukumu kama hii. Lakini wewe mtu ambaye alhamdulillah ulimi wako umesoma lugha zote za ulimwengu, Kihindi akijua, Kichina akijua, Kizungu akijua, kila lugha wajua wewe, mpaka ambazo pia zikufaidishi la fil haqiri wala fil naqiri, lakini umejisomesha. Yawaje sura hii ushinde kujisomesha vizuri ukitamka vizuri? Sasa mtu iwapo atafanya haya ili hali ulimi wake uko sawa, lam tasih qira'atuhu, itakuwa qiraa chake hakija kwa sahihi. Na kama qiraa kija kwa sahihi, unaambiwa la salata liman lam yaqra, liman lam yaqra, kwa yule ambaye hajasoma. Lakini sasa wewe umesoma, lakini kisomo chako hakija kuwa sahihi, kwa hiyo haujasoma pia, kutakuwa hauna sala. Kwa hiyo tambihi hizi mbili ndugu zangu zatupatia tahadhari kubwa juu ya bid'a katika mlango mzima wa al-ibadat na mlango mzima wa al-Quran. Tujiepushe na mambo ya uzushi, na vile vile pia katika tambihi hii tuliyoitoa tuchukue tahadhari sana, tupatie kipaumbele masomo yetu yanayohusiana na ibada zetu, kama vile swala, tujue kuswali vizuri, adhkari zake za soma vipi na kisomo chake cha soma vipi. Kila mmoja hii Suratul Fatiha kwamba ni msingi ambao aweze kufuatilia vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii ni sura ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuifungua na kuianzisha au kuianzia na tamshi hili la alhamdulillah, tamshi ambayo ni tamshi kubwa, liko na maana makubwa tulivyozungumza kwamba ukisema alhamdulillah unamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake njema na za ukamilifu, na pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakomea hapa kwa leo biidhnillahil karim. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Palipobakia biidhnillahil karim kwenye kutaja hizi sura ambazo zimeanzwa na tamshi hili la alhamdulillah kwenye mkao wetu wa tano, ikiwa tumeanza kuingia ndani ya kitabu hiki cha al-Imamu Dhahabi, kitabu al-Kabair, lakini bado vile vile tunaweza kuchukua neno moja moja, kila neno tuweze kulieleza kulengamana na faida ambayo tunaona kwamba hapa kuna faida kwa ndugu zetu watazamaji wapendwa, waweze kustafidi na faida kama hizi. Ila huna qad intahaitu wa tamma ma biqawlihi nawaitu falhamdulillahi ala tamami fahamduhu baqin ala dawami thumma as-salatu wassalamu sarmada ala rasuli man jaana bilhuda wa alihi wa sahbihi al-abrari alhaizi maratib al-fakhari. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.